Mwashamu Baba Askofu Abednego Kesho Mshahara pamoja na maaskofu wote, mkuu wa mkoa na viongozi wote wa serikali na vyama, wachungaji wote, na kwa namna ya pekee familia ya hayati mpendwa wetu Baba Askofu Samson Mushemba pamoja na ndugu nyote waombolezaji. Leo tumekuja kuungana nanyi kumwaga ndugu yetu mpendwa, baba yetu Askofu Samson Mushemba. Siku ya leo ni siku ya kuadhimisha maisha yake yaliyotukuka kwa mchango wake mkubwa, sio tu kwa kanisa la KKKT Dayosisi ya Kaskazini Magharibi, lakini kwa taifa, Afrika na ulimwengu. Baba Mushemba, pamoja na sifa nyingi ambazo mnazijua na nyingine zimetolewa, ninamfahamu kama mtu ambaye alichangia sana katika ushirikiano wa umoja wa Kristo na pamoja na dini mbalimbali. Hivyo Baba Askofu Desiderius Rwoma pamoja nami tuko hapa sio tu kuwakilisha Jimbo Katoliki la Bukoba, bali kuwakilisha Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania ambalo ameshirikiana nalo kwa sehemu kubwa. Mimi namkumbuka nikiwa katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu mwaka 1992 alipokuwa mwenyekiti wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Alishiriki sana kwa kuimarisha uhusiano mzuri na wa karibu kati ya makanisa ya Kristo. Kwa namna ya pekee alikuwa mmojawapo waanzilishi wa Tume ya Kikristo ya Huduma za Jamii CSSC, ambayo inaratibu shughuli zote za mashule pamoja na mahospitali ya makanisa ya Kristo hata leo, na alituma katibu wake mkuu Amani Mwandwenegoa awe mmojawapo wa wanabodi wa taasisi hiyo. Katika kipindi hicho vile vile, mwanzoni mwa vyama vingi, alishirikiana sana na makanisa mengine CCT na TEC, na vile vile akihamasisha kanisa lililoliongoza la KKKT katika kutoa miongozo na maonyo katika mchakato nyeti wa kuanzisha vyama vingi. Barua ziliandikwa pamoja na matamko mbalimbali ya busara na hekima. Vile vile alishiriki katika baraza la wazee lililokuwa linahusisha viongozi wa dini wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Jumuiya ya Kikristo Tanzania pamoja na Waislamu BAKWATA, ambayo ilikuwa inakutana na viongozi wa serikali akiwemo rais. Ninamkumbuka kwa namna ya pekee mwaka 1994 alipochaguliwa kuwakilisha Kanisa la Kilutheri Afrika na ulimwengu katika sinodi ya kwanza ya maaskofu Katoliki wa Afrika hapo Roma. Kama katibu mkuu niliwasindikiza maaskofu kule Roma, na kama mtu wa nyumbani nilikuwa karibu sana naye ili nimuonyeshe mapito ya Roma pamoja na miondoko yake. Kwa mwezi mzima alishiriki kikamilifu katika majadiliano yote ya maaskofu bila siri yoyote. Na katika kipindi hicho ndipo kanisa la Afrika lilipoweka mwelekeo litaelekea wapi, naye alikuwa pamoja nasi katika kufanya hivyo, na aliporudi nyumbani ushirikiano ukawa mzuri na wa karibu zaidi. Nakumbuka alikuwa sana karibu na Mwadhama Lauriani Kardinali Rugambwa, tujue kwamba wote wanatoka huko Kamachumu, hivyo mambo yalikuwa yanamwendea vizuri. Lakini nakumbuka hasa alipohutubia maaskofu wote wa Afrika na akasema, na nukuu, Afrika inapoingia milenium mpya, Wakristo wanapaswa kuwa kitu kimoja ili waweze kutoa ushuhuda wa ujumbe wa Kristo ambao ndio pekee unaoweza kutupa wokovu. Alipomaliza watu wakapiga makofi.
Katika sinodi nzima walikuwepo maaskofu wawili tu wa Kiprotestanti, yeye pamoja na Askofu Winston Ndunane kutoka Afrika ya Kusini, akiwa kwa niaba ya Wamethodisti. Hapa Bukoba, licha ya kazi ya dayosisi yake, aliendeleza ushirikiano ulioanzishwa na Baba Askofu Sunkula na kwa namna ya pekee na Baba Askofu Josia Kibira kati ya madhehebu mbalimbali wakiwemo Wakristo na hata Waislamu katika miradi ya ngono na miradi mingine mingi. Hivyo tunamshukuru Mungu kwamba ushirikiano huo umeweza kuendelea vizuri chini ya Baba Askofu Buberwa na chini ya Baba Askofu Kesho Mshahara. Tunawashukuru sana kwa kuendeleza ushirikiano huo. Hivyo kwa niaba ya Baba Askofu Roma, kama alivyosema, tunawapa pole akisema, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.